Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana ni kwamba tumetafuta kweli kweli huko mitandaoni. Tumetafuta kweli kweli ili mradi tu tuweze kujua kwamba background ya mrembo wa Harmonize huyo anayefahamika kwa jina la Fiona, kwamba alikuwa na date na nani na nani na nani, yani background story yake ilikuwaje na vitu vingine kibao, anajishughulisha na nini na vitu vingine kama hivyo. So tumepiga tathmini tuone maana kuna peji kibao huko mitandaoni zimeanza kuripoti kwamba huyu bidada Fiona bwana alikuwa na date na wasanii kadhaa, amedate na wasanii kadhaa huko Rwanda. Huko Rwanda, yani sio kwamba eti Harmonize labda ndo msanii wa kwanza kabisa kudate naye, hapana, ni kwamba ameshawahi kudate na wasanii kadhaa huko Rwanda na sasa hivi ana date na Harmonize kutoka hapa Tanzania. So tumepitia page ya Fiona mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweka picha ya kijana, hatujajua ni nani, lakini ameandika tu kwamba hana Facebook account, hana Facebook wala Twitter account, lakini watu wamepekua kwelikweli ili mradi tu wajue kwamba huyu bidada Fiona ana background ipi. So leo bwana tuko naye hapa, maana anaitwa Fiona au Yolo the Queen huko Instagram. Ukipita katika page ya Yolo the Queen basi ndo ujue kabisa hiyo ndo page yake ambayo ameiweka private kwa sasa hivi. Kwa hiyo kumpata kidogo sio rahisi. Huyu yeye ni influencer kutoka Kigali, Rwanda. Huyu bidada yeye ni influencer kutoka huko Kigali, na yani ni mtu ambaye yani ni mtu wa mitandao, yani anaonekana sana kwenye mitandao na vitu vingine kama hivyo. Lakini huyu bidada pia ameshawahi kuhusishwa na mahusiano na watu wengi tu tofauti tofauti. Kuna kipindi watu walikuwa wanadai kwamba Drake alikuwa kama vile anamnyapia nyapia na vitu vingine kama hivyo. Kwa bwana, hayo ndio mambo yalivyo. Sasa inavyosemekana ni kwamba huyu bidada bwana star huyo, Star Rajabu Abdul ama Konde Boy, ni kwamba takriban miezi kadhaa alikuwa na yuko single, na sasa hivi bwana tokea alivyoweka kwamba wazi ana date na huyu bidada, basi huyu bidada sasa hivi watu wanamfollow kweli kweli huko mitandaoni, yani sio kawaida. Sasa hapa kuna list imetolewa hapa na moja kati ya page huko mitandaoni kuhusiana na wasichana na kuhusiana na watu ambao wameshawahi kudate na mrembo huyo. Hapa bwana kuna mtu hapa ameandika kwamba fahamu baadhi ya wanaume wanaosemekana kwamba waliwahi kutoka kimapenzi na mrembo mpya wa Harmonize, mpenzi mpya wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Fiona ama Yolo the Queen. Kwanza kabisa hapa kuna namba moja hapa wamemwandika Bruce Melody. Bruce Melody bwana ni yule jamaa ambaye ni rafiki wa Harmonize. Umeona hapa kuna utata kidogo. Huyu Bruce Melody bwana ni rafiki wa Harmonize na hivi karibuni tu amesha rekodi ngoma na amesha shoot video Zanzibar. Ngoma inakwenda kwa jina hilo hilo la Zanzibar. Yani Harmonize amemshirikisha Bruce Melody. Umeona? Ngoma inakwenda kwa jina la Zanzibar. Sasa hiyo track bwana tayari inatoka mnamo Ijumaa, yani siku kama baada ya siku mbili hivi ngoma hiyo itaachiwa na Harmonize mwenyewe, ngoma ambayo ameshirikiana na Bruce Melody. Sasa huyu Bruce Melody bwana kumbe alishawahi kudate na huyu mrembo Fiona, lakini wakaja wakaachana. Umeona? Na hiki ndio kitu ambacho amekuwa akikizungumzia hata H Baba. H Baba naye pia ameiona hii point akaanza kuitumia hiyo hiyo kama vile kwa ajili ya kumpondea Harmonize, akidai kwamba Harmonize yeye ana date na mashemeji zake. Kwa mfano yule bidada Brianna wa Kizungu bwana alikuwa ni mchumba wa Seven huko zamani, lakini baadaye tukaona Harmonize akawa yuko naye. Umeona? Na this time around tena Bruce Melody ni mshikaji wake, alafu ana date na ex wa Bruce Melody. Sasa hapa kuna mtu amekuja kuelezea kwamba huyu ni mwanamuziki, huyu Bruce Melody ni mwanamuziki kutoka Rwanda na pia vile vile ni rafiki wa karibu tu wa Harmonize, na inasemekana kuwa aliwahi kudate na Fiona wa Harmonize kwa muda kadhaa hivi kisha wakaachana. Umeona? So hii ndio point ambayo Baba Levo oh sorry, H Baba alikuwa anaizungumzia kwamba Harmonize anapenda sana kudate na mashemeji zake. Okay, kuna msanii mwingine kutoka Rwanda ambaye naye pia ni maarufu anaitwa The Ben. Umeona? Huyu The Ben pia ni inasemekana kwamba kuwa ni tajiri. Huyu The Ben inasemekana huko Rwanda ni tajiri kweli kweli, ana hela kweli kweli, yani pia ni mfanyabiashara huko Rwanda. The Ben aliwahi kutoka kimapenzi na Fiona licha ya kufurahia mapenzi na mrembo Pamela wa hivi sasa. Watatu anaitwa Yakundaga. Huyu ni mpenzi mwingine tena wa Fiona anaitwa Yakundaga. Hata yeye pia inasemekana pia aliwahi kudeti na Fiona wa Harmonize huko Rwanda. Umeona bwana eh? Sasa hapa watu wameambiwa kwamba bwana, ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako bwana katika comment section kuhusiana na hii issue. Of course The Ben bwana ni msanii pia vile vile ni unaambiwa hii issue ya utajiri ndo nimeisikia leo, sijawahi kusikiaga sifa za The Ben kwamba ni tajiri, ndo leo tumesikia kwamba huyu jamaa ni tajiri. So Bruce Melodie of course ni msanii mkubwa sana huko Rwanda na ni rafiki pia wa Harmonize. Jamaa pia of course ana hela, tumeona ana G-Wagon kama mbili hivi nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajiweza. Okay, kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao bwana kuhusiana na hiyo list ya wavulana watatu ambao ni maarufu na ni matajiri huko Rwanda ambao wameshawahi kudate na Fiona, huyu mpenzi mpya wa Harmonize. Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna jamaa hapa anaitwa George Nicole anasema kwamba bwana, je, kama amepigiwa je, kama amepangiwa kuwa na Harmonize, hebu acheni bwana mambo yenu. Acheni mambo yenu. Okay, kwa mtu mwingine hapa amecheka sana akaandika kwamba single again. Kwa mtu hapa anaitwa Black Teddy underscore ameandika kwamba bwana bro, tusidanganyane. The Ben ana mpenzi wake wa tangu utotoni. Sasa hivi wameoana. Bruce ameanza mziki akiwa kwenye ndoa. Amedivorce juzi tu hapa. Da, wabongo bwana mnajua sana kudanganya watu. Okay, umeona bwana, kuna mtu hapa amekuja kubishana na hizo habari ambazo zimetolewa, anadai kwamba hivi vitu sio vya kweli kwa sababu Bruce Melodie inasemekana kumbe ameingia kwenye game akiwa yuko kwenye ndoa na amekuwa ametengana na mke wake hivi karibuni, lakini huyu The Ben na mpenzi wake tokea utotoni na wameshaoana. Umeona bwana. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba da, bwana, hii issue haijalishi hata kama ametembea na watu wangapi, lakini sasa hivi yuko na Harmonize, hicho ndo kinachomata. Kuna mtu hapa anaitwa Walter Roy amesema kwamba bwana, kiukweli hamna mwanamke ambaye hajatumika. Tena ukifuatilia utacheka. Utacheka. Uligundua kikubwa anayemiliki, unasema kwamba tena ukifuatilia utacheka. Uligundua kikubwa anayemiliki kwa sasa. Okay, kwa mtu mwingine amekuja tu hapa amesema da, hii ni hatari, wabongo mmejuaje yote hayo? Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba hao wote hayupo wa kweli hapo. Hao mademu hawafanani. Hata huyo Fiona pia. Haya bwana, so hicho ndo kitu ambacho kime happen. Lakini hiyo ndo list ambayo imesambaa sasa hivi huko mitandaoni kuhusiana na wavulana ambao Fiona amedate nao. Yaani Fiona ndo huyo bebe mpya wa mtu mzima Harmonize Konde Boy ambaye kwa sasa hivi inaonekana Harmonize amefall in love kweli kweli na anataka mpaka kuchora tattoo ya sura ya huyo bidada. Lakini kitu ambacho kimeshtua watu ni kusikia kwamba Fiona ametoka na Bruce Melodie ambaye ni mshikaji wa Harmonize. Sasa hivi huyu bidada ana date na Harmonize wakati ni rafiki wa Bruce. So kidogo imekuwa controversy, lakini it is what it is, wala haimati sana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.